Hongereni kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Ushindi wa leo unazungumziaje kwanza?
Ya ushindi wa leo ni tumeianza safari ya kuelekea kwenye fainali ya klabu bingwa, na msimu ulioisha mnafahamu kwamba tuliweza kufika fainali kwenye shirikisho, lakini msimu huu tunataka tuwekeze zaidi kwenye klabu bingwa kwa sababu ndio deni tulilobakisha. Ligi ya ndani tumeweza kuimudu, tuna uwezo wa kuchukua vikombe vilivyobaki vyote, lakini kwenye shirikisho msimu huu ukitolewa huku uende, manake focus namba moja lazima iwe kwenye klabu bingwa. Na kwa namna ambavyo tumeziona hizi timu zinavyokuja kucheza na Yanga, uwezekano wa kufika mbali zaidi upo. Kwa hiyo leo tumeanza vizuri kwa kushinda goli mbili. Unajua siku zote hata unapoanza na dozi siwe, kuna dozi kutwa unaweza kuambiwa kutwa mara, unaweza kidonge kimoja kutwa mara tatu, lakini unaweza kupewa vidonge viwili kutwa mara moja. Kwa hiyo inategemea, ukiona daktari anakuambia vidonge vitatu kutwa mara moja unataka kukuua, umeelewa? Kwa hiyo hawa tumewapa leo dozi ya vidonge viwili kutwa mara moja, watarudi tena. Unajua usimtishe mtu, huyu ni mteja wako, ameamua mwenyewe kuchagua kitanda cha hapa, si umeelewa? Ni sasa kusema bwana, ukilala na mwenza wako sio lazima upige vingi, si ndio? Huyo ni wa kwako, amechagua kucheza mechi zote hapa, atakuja tena weekend inayofuata, tutamshughulikia vile ambavyo watu wanataka. Leo tungewatisha hawa, ndio angejitokeza wale wenzetu wa Tabora wangeanza kujivunja vunja, timu itoke uwanjani. Kwa hiyo waende wakapumzike, lakini kama wangesema wajibu yale mapigo kwamba si tupige alafu wao wajibu ndio tukawapiga, tungewapigia ule mpira wetu unaitwa wa utatoa utoe. Lakini leo tuliwapigia tu ile kula mbakishie baba ili waende wakapumzike, wajiandae kwa game inayofuata. Game inayofuata sasa ndio ile kula mbakishie baba na utatoa utoi, kwa ujumla tutazijumuisha.
Bwana, mchezo wa leo tumeuangalia ndani ya dakika 90. Tunajua Blaza Jimmy yeye by professional ni kocha.
Naam.
Umeutazamaje mchezo wa leo kiufundi?
Ya, kiufundi ukiwatazama hawa Asas, watu wengi waliwadhania kwamba watakuwa ni timu nyepesi. Walidhania kwamba tulivyocheza na Zalan kipindi kile, basi na hawa kwa sababu wamechagua kucheza mechi zote mbili hapa, basi waliamini mechi itakuwa nyepesi. Lakini walivyoanza walitusurprise kiukweli. Mpira ulivyoanza tukaona skills zao sawa bwana, technically wako vizuri. Isipokuwa tu timu yao haina uwezo wa kucheza dakika 90 kwa spidi. Manake Yanga namna ambavyo ilikuwa ikiwakimbiza walijikuta wanachoka, uwezo sasa wa kupossess mpira unapungua, technical wakaanza kuwa kuna errors nyingi mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hii ikatupa sisi nafasi sasa kucheza ule mpira wetu. Kwa hiyo manake ni kwamba ukiwa na timu ambayo yenye uwezo wa kuhimili, endurance yake kubwa, kucheza dakika 90 kwa spidi na nguvu na pressing ya hali ya juu, manake hata kama mpinzani wako akiwa anakaba vipi, kuna nyakati atafika atachoka. Ndicho kilichowakuta hawa. Ni timu nzuri sana, lakini ikicheza dakika 45 au 30, ila kwa dakika 90 wakicheza na timu kama Yanga, wakicheza timu zingine sawa, lakini sio Yanga ambayo ina uwezo wa kukupress ndani ya dakika 90, utachoka. Mwisho wa siku atakuwa sasa kazi yao kubwa ni kuwa utumwani. Kwa hiyo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza walicheza vizuri, lakini sisi dakika 45 za kipindi cha pili tulimiliki mchezo kwa asilimia 90, kwa sababu kwanza walikuwa wamechoka, walikuwa wamevurugana mifumo yao, umeelewa? Lakini kiuhalisia ni kwamba sisi tuna kikosi kipana, kwa hiyo kila anayeingia ni sawa kama aliyekuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku wao walikuwa kuona errors ndogo za kwetu sisi ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuliwazidi kiuhalisia kwenye kila eneo, isipokuwa na wao kwenye kipindi cha kwanza wajitahidi. Magoli tuliofunga ni uwezo wa kutengeneza goli. Build up umeiona inaanzishwa na Diarra, tunakwenda zinapigwa pasi mbao, tunaenda tunafunga, tunarudi kama hatutaki vile, umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme hii ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ngumu kuliko hata ile tuliocheza kule Tanga. Ya Tanga ilikuwa mechi nyepesi. Yaani wangecheza na Simba, Simba angefungwa.
Unamzungumziaje Hafiz Konkoni kwa dakika ambazo tumemshuhudia uwanjani?
Ya, mipira kama sijakosea aliyoicheza ni kama mipira 7. Katika mipira hiyo 7 mmoja ulivuka kwenye goal line. Manake ilikuwa ni goli, tungekuwa na VAR sasa hivi tungekuwa tunaongea kitu kingine. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini lazima tumuombee muda. Umeelewa? Unajua sisi si ndio mashabiki. Tukiongea hivi wenzetu wanaweza kupata fursa ya kufanyia kazi haya tunayozungumza. Ni mchezaji mzuri, tumemtoa mbali, ana rekodi zake, umeelewa? Tumuombee muda kidogo, walau leo ameingia dakika 80. Tumpe walau dakika 15, robo saa ile. Aingie dakika ya 75, 80 mpaka 90 na zile za nyongeza kidogo, lazima kuna kitu atakuwa anacho zaidi ya hiki ambacho tumekiona hapa. Lakini ukisema umjaji tu kwa mechi ya leo, bado unaweza ukasema tunahitaji tumpe muda zaidi. Lakini performance yake kiujumla unaweza ukasema kwa first touch ni mzuri, height yake na position anayocheza ni mzuri, ana uwezo wa kukaa kwenye nafasi kugombea mipira.
Ndio kazi ya striker hiyo. Mpira ukitokea nafasi wewe tumbukiza, mwamuzi kama vile asiione yeye. Umeelewa? Lakini wewe unakuwa jukumu lako limefanyaje? Limesha. Kazi ya striker ni moja tu duniani, ni kuingiza mpira kwenye nyavu. Piga chenga unazozijua wewe, lakini ingiza mpira kwenye nyavu. Na yeye kwa bahati nzuri leo mpira kama mlitazama kweli critical, mpira ulivuka kwenye goal line, kile kichwa hicho kipiga.
Bwana nani, Yanga sasa hivi wanaonekana kufanikiwa kwenye hasa hasa mipira mirefu ile, tofauti na ile Yanga ya Nasreddine Nabi, pasi fupi, mpira unachezwa sana, lakini Yanga sasa hivi imefanikiwa, imeonyesha kufanikiwa na ni kwa asilimia 99 hivi kwenye long passes zile wamekuwa vizuri sana. Unafikiri kocha Gamondi amekiongezea kitu gani?
Unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa power of play, style of playing, sawa bwana, Lakini vile vile kila mwalimu anakuwa na mifumo yake. Hiyo yote unaongelea wewe ni mifumo, kwa sababu kutumia high balls manake unacheza zaidi power play. Sasa Gamondi yeye alivyo, Nabi alikuwa na uwezo wa kuisoma timu mpinzani wake, kujua madhaifu yake na kufanya mabadiliko ya kikosi chake ndani ya mchezo. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya Nabi. Lakini Gamondi sifa yake ni kwamba ndani ya mchezo anaweza akakupa kopi tatu. Umeelewa eh? Anaweza akatumia possession chini, lakini akaona kwamba wewe pia ni mzuri wa possession, anakuja kwenye high balls power play. Na ndio maana umeona kama uligundua kwenye kipindi cha kwanza dakika kama ya 40 kwenda 45 tulicheza sana power play, mipira ikipatikana inatupwa pembeni, inatupwa katikati, na tuna watu ambao wana uwezo kweli wa kumiliki mipira. Ukiupiga juu mpira upo, ukiupiga chini mpira upo. Kwa hiyo ukishakuwa na aina ya wachezaji hiyo, manake una uwezo wa kubadilisha style yoyote unayoitaka wewe ukiwa uwanjani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sasa hivi Gamondi kazi yake kubwa itakayobaki ni kufanya finishing tu kule mbele. Yaani nasema kuskim, nyumba ushaipiga plaster unataka kuskim ili iweze kupendeza. Manake ni afanyie sasa eneo lile la mwisho kwa maana ya umaliziaji. Nafasi tumepata nyingi sana, lakini tumeondoka na goli mbili. Sasa nafasi ndio goli, umeelewa eh? Ukienda kwa wachezaji wengine ambao walioendelea zaidi wakina Messi na Ronaldo, kwenye nafasi mbili yeye ana goli moja. Kwa maana yake na sisi tukafanyie kazi hilo, tuongeze idadi kubwa ya magoli, kwa sababu leo magoli tumeshinda mawili na timu hii tulivyoiona kwamba uwezo wa kutufunga sisi goli tatu hawana. Umeelewa? Kwa maana yake hii automatically tumeshavuka. Lakini huko mbele tunapoenda tunahitaji magoli mengi zaidi, alafu kadri kwenye michuano hii ya klabu bingwa, kadri unavyozidi kwenda mbele ndio unazidi kupanda mlima. Kwa maana yake ni kwamba afanyie kazi kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, eneo la ukabaji, kote sisi kule tumeshamaliza. Imebakisha pale juu, kula mbakishie baba mbili nyavu. Leo walikuwa nakufa goli nyingi.
Unafikiri kwa upande wa washambuliaji